NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kwa hiyo jitihada moja iliyofanyika ni kushirikisha wadau wa nje kwa kupata mbinu mbadala au sahihi ambazo zinaweza zikatusaidia katika kukabiliana na tatizo la taka ngumu ambalo limekuwa ni kubwa katika miji yetu na majiji yetu. Na kwa historia inaonyesha kwamba taka ni taka, lakini kwa jinsi dunia inavyopata maendeleo, taka ni fursa. Kwa hiyo kwa kutumia fursa tulizonazo na teknolojia tulizonazo, jitihada zinazofanyika na baraza ni kuona jinsi gani taka ambazo kwa mara nyingi zinaishia kwenye madampo zinaweza zikatumika kama nishati au kama malighafi katika kutengeneza vitu vingine mbadala. Kwa hiyo jitihada ambayo inafanyika hapa kwa kushirikiana na Kituo cha Sayansi na Mazingira ni kujaribu kutafuta mifumo sahihi, namba moja, teknolojia na mbinu sahihi ambazo zinaweza zikatusaidia kuhakikisha kwamba kile ambacho hakistahili kwenda dampo kirejelezwe, kitumike katika shughuli zingine, hiyo kama ni nishati au kuzalisha vitu kama mbolea. Nafikiri baadhi yenu mnaweza kuwa mmeona jinsi gani taka tunazozizalisha hususan za kwenye masoko au za vyakula zinavyoweza zikabadilishwa zikawa ni taka, zikawa sio taka lakini ni mbolea na matumizi ya nini lishe kwa mifugo. Kwa hiyo sisi kama baraza tunajaribu kushirikiana na wadau wa ndani na wa nje kuona wenzetu wanafanya nini, na huu ushirika umeanza takriban miaka 7 sasa, na mtaona jitihada ambazo zinafanyika za kujaribu kuona ni mifumo gani inaweza ikawa sahihi kwa nchi yetu katika kukabiliana na tatizo kubwa la uzalishaji taka mjini ambazo kwa kiasi kikubwa zote zinaishia kwenye madampo, na mtaona kwamba hali ya madampo katika nchi yetu sio nzuri sana. Kwa hiyo tukipata namna ambazo ni sahihi, maana yake tutakuwa na uwezo wa kupunguza kiwango cha taka ambacho kinakwenda kwenye madampo na kuweza kuisaidia serikali katika kukabiliana na matatizo ya kiafya yanayotokana na taka hizi ambazo zinazalisha katika maeneo yetu ya miji.
Kama ambavyo mkurugenzi mkuu alisema na kama ambavyo tumeona kwenye ufunguzi wa washa hii ni kwamba taka ni fursa, na kama taka ni fursa, sisi sasa ndio tulichukue. Tuna changamoto kubwa ya taka, ya usimamizi wa taka. Sasa tunaangalia fursa zake ili sasa tuweze kufanya utekelezaji kupunguza mzigo kwenye madampo yetu. Kwa maana hiyo sisi kama wajibu wetu ambao ni pamoja na elimu, utafiti, lakini na uzingatiaji wa sheria, tutakuwa tunafanya kazi bega kwa bega katika kuwapa support manispaa zetu na hata wale walioko nje ya manispaa hizi kwenye miji na majiji. Ina maana sisi kama NEMC ngazi ya kanda tutakuwa tunawapa support ili waweze kusimamia vizuri swala zima la ukusanyaji, uchambuzi na urejelezaji wa taka.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.